Power.
Hii ni Vijana Power TV.
Kuhusu Vijana Power, kwanza nawashukuru sana Vijana Power, maana umetusaidia kwanza kwa siku ya leo, na hii sio mara kwanza, waga mnakuja mnatusaidia. Hiyo kwanza kitu kwanza nimeshukuru. Ya pili nawashukuru sana kwa sababu mmefungua hata ndoto ya vijana wengine huko nje ambao walikuwa na kitu ndani wanaogopa tutaanza vipi. Lakini kwa nyinyi kusimama mnawapush wengine mbele. Mimi nitaomba muendelee tu hivyo. Yaani msivunjike moyo, endeleeni. Maneno ya watu ni ya kawaida, kuna kupanda na kushuka. Muendelee hivyo na mshike Mungu katika maisha yenu, maana na nyinyi bado vijana. Kesho tunataka na nyinyi kesho mtualike kwa kufisha pete, si ndio? Sitaweza kusema subscribe. Sasa mama Emma, kuna ya kuongezea?
Ala. Oh, kingine cha kuongezea jamani, tunashukuru. Msisahau kusubscribe, kucomment na kulike kwenye channel yetu ya Vijana Power in Dayton, oh.
Not the Lexington, Kentucky.
Lexington, Kentucky. Nimefurahi kabisa kwa ushirikiano wenu, nimewapenda. Mungu azidi kuwabariki. God bless you.
Ya, na mzidi kwa kweli kwa huduma hii ambayo mnakwenda kuifanya. Mungu awabariki sana.
Mimi kwa ufupi nasema kwamba nashukuru sana kwa Vijana Power TV kwa sababu mambo wanayofanya ni mambo mazuri sana, kwa sababu wanafundisha watu, na Mungu awasaidie muendelee na huduma yenu ili mufikishe vijana wapate kuelewa mambo ambayo wanayoyafanya. Kwa kweli tunawafuatilia kwenye mitandao, tunawaona. Mungu awasaidie sana kwa kazi mnayoifanya. Asante.
Neno moja ni kusema kweli tumeshukuru sana kufuatana huu mchakato ambao mnao sio mdogo, hapana. Mwenye ataweza kudharau ataweza kudharau, lakini ni mambo mazuri ya kuweza kumuelimisha watu, niseme kuweza kuelimisha watu, kwa sababu taarifa bila kusikia hawezi kujua chochote kile kinachoendelea kwenye jamii. Kwa hiyo gisi nyinyi mnavyojipanga, mnavyowafikishia watu habari, gisi watu wanavyofanya nini na nini, ile inamjenga mtu vizuri, na nakuwa nasema kweli tena mimi pia acha niangalie gisi nitamkanya binti wangu au kijana wangu hapa ajue gisi ya kuweza kufanya au gisi ya kuweza kuenda. Kwa hiyo kweli nyinyi Mungu hawabariki, awapatie utaalamu mkubwa ili muendelee kupanua kabisa nyanja kila sehemu, ili watu waweze kuwafuata vizuri. Juu wakiwafuata mtakuwa mnaponesha familia nyingi sana. Juu bila kuwafuata sasa familia nyingi zimeangamia kabisa. Lakini mtu akipata nafasi ya kuweza kuwafuata mara pili mara tatu, kweli atakuwa kama mama yake ameelimika zaidi. Ndio maana nyinyi kweli ni watu wa maana sana, wa muhimu sana kwenye jamii, na Mungu awabariki sana.
Vijana Power.
Hii ni Vijana.